Utopolo.
Nachungulia bwana, naona kuna watu bwana washaanza mbeleko mapema mpaka kichefuchefu. Yaani wao wanaweza kuongoza msimamo wa ligi tu bila kuangalia nani bingwa wa nchi na Yanga hajacheza mechi ngapi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye mechi ya jana, yani mimi hata leo hata nikiongelea mechi yangu leo, lakini nataka niwakumbushe marefari wa kibongobongo kupitia na malaizmeni. Kama usoni waga anavaa miwani ya mbao, basi waje waniazime mimi, maana miwani yangu mimi yanaona magoli ya mbali kwamba ile offside ama sio offside. Magoli ya maoni yangu yapo kama vya Yala. Kwa hiyo waje niwaanzime maoni yangu mimi, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana jamani, kila Mtanzania tena duniani kiujumla, mpira wa Tanzania unatazama na watu wengi jamani. Hebu angalia goli la pili ndugu zangu. Offside kaka. Wewe hujaona mtu kajenga nyumba imekamilika na mabati kabisa pale na mlango kaweka pale.
Zoa huyo.
Ah, zoa kaka, kaka cha kubanga yule kaka. Na ndio maana nimekuambia marefari hawa kama vipi basi wachane na mambo ya urefari, basi wao mashabiki wa kawaida wao na beti, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana refari alikuwa kabeti, linesman kabeti. Sasa kuliko yani ile mechi ya jana sema wale nani wale JKT na wenyewe bwana walijichanganya. Unajua wale watoto wa Mudi mchepira wao papatu papatu pila gimbi. Sasa lile pila gimbi lile wewe nitakuwa usimfuatishe. Wale JKT baada kumkanda mtoto wa Mudi pale, yani itakuwa cheze mpira ule kama alianza nao. Sio kawafuata watoto wa Mudi kwenye pila gimbi. Ah, ndio pale alipojichanganya. Mara amerudisha, mara yeye offside, mara yeye referee huku na huku kaongea na linesman, oya tulichochukua pesa kwenye Mpesa vipi? Turuhusu kata turudishe. Akamwambia bwana mimi nishachukua pesa kwenye Mpesa kaka. Baba weka kati, ndio ngoma ikawekwa kati pale kaka. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi pale jana kapiga piga kelele jana ule. Anasema sio anaongoza msimamo wa ligi sijui, lakini bila kuvuta picha kwamba Yanga anacheza lini. Hebu angalia kile kifurushi alichojiunga nacho jana usiku. Angalia leo tayari kimeshaisha, zimebaki SMS tu sasa hivi. Kwa hiyo mimi naenda kumgudulia mbali kaka ligi kuu, yani yani ongozo na kwa salabu, hata wahuni nao ongoze msimamo wa ligi. Na ndio maana mimi nikiwa kama rais wa Tanzania, nimetoka zangu Majeko nikamwambia ngoja nikamkurupusha huyu muuni kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi, muda huo saa 8:08 apige selfie aweke chumbani kabisa na mapicha aweke chumbani, maana mimi naenda kuchukua msimamo wa ligi kaka. Mimi naenda hii vita leo kati ya mama mwenye nyumba dhidi ya mpangaji kaka. Yaani nakwenda kumgaragaza mama mwenye nyumba. Baada hapo namwambia mtoto wa Mudi nenda kacheza unakochezaga, na lazima enda kacheza anakochezaga kaka. Kaka, yani hata wahuni jamani, ah jamani. Yani kwenye msafara mamba hata kenge anatamba, ngoja niende nikamtimulie mbali pale juu kaka. Kaka.
KMC utamweza leo?
Huyu mama mwenye nyumba tangia pande kwenye ligi kuu sidhani kama shawahi kuchukua pointi 3 kutoka kwa Yanga, kwa sababu anajitaga mkusanya mapato, lakini unavyokwenda kukusanya mapato, Yanga kapta mimi nimevaa 4 mpaka nikachomoa hela huku mfuko wa 4 huko, wewe unafikiri wewe hiyo kaka. Kwa hiyo KMC mama mwenye leo nina kaptula 4, hela ipo ndani huko kwenye kaptula 4.
Umevaa kaptula ngapi?
Sasa wewe unafikiri KMC huyu yake mama mwenye nyumba hajakusanya mapato kwangu mimi? Mapato aenda kakusanyia kwa watoto wa Mudi au mfunga madirisha Azam, sio kwangu mimi kaka. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo Dube kashapelekwa kwa Suguye, kaombewa kule. Kule namuona Dube na goli hizi mbili leo hii.
Anatia kama Dube.
Ah, leo anatia kamba. Na leo akitia kamba leo, akitia kamba leo. Leo kuanzia mechi zote mpaka sio kashangaa Dube akawa nani top scorer wa msimu huu, akawa mfungaji bora. Watoto nani Azam wao wamemtetea ukinyemba nani Dube anaona wivu kwa sababu walikuwa wanamhitaji kwa sababu pesa hawana, mwisho siku Dube kakimbia kule. Unamwona ashamtia kinyemba mpaka nani mzizi sasa hivi. Watoto Mudi sio watu. Lakini sasa kwa jina la Mungu tunawaombea watakuja kukaa sawa. Unajua wanapitia kwenye mazingira magumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, lakini njia ngumu lazima tutusue. Kwa hiyo hii vita ya leo kati ya mama mwenye nyumba dhidi ya mpangaji kaka, kidume mimi niko vizuri kaka, naenda kumkurupusha yule muuni kule juu kaka.
Tunampiga ngapi sasa?
Huyu kaka bwana akija kwa kuniheshimu kama anacheza na bingwa wa nchi. Baba naona leo kuna goli 3 aka 3 mzuka. Ila akijichanganya anakuja kucheza kama ana Dodoma Jiji waliochanga kaka leo 5 kaka. Huu uwanja nakumbuka nilishobatizaga nasema unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo naona zile 5 nimezimiss zile. Kwa hiyo hii itakuwa ni salamu kuelekea kwenye mechi za kimataifa ligi ya mabingwa dhidi ya wale Waarabu tuliowavusha maji tumewapeleka Zanzibar. Sasa kama uchao waga unavuka maji tunataka tuone. Lakini mimi nashangaa eti tumehamasishwa naumia watoto wa Mudi. Kwani watoto wa Mudi wanaumia nini? Yaani tunahama sisi.
Anataka kwa Mkapa pale.
Kwa Mkapa tumemwacha, kwani haoni watu tumemwacha lile uwanja kaka, sema ile anataka vya bure. Kwa sababu sisi tulitangaza ligi ya mabingwa ikiwezekana tunaweka mechi zote bure. Angalau kwenye mechi tuliweka bure ile. Mtoto Mudi kajazana pale mpaka kwenye mechi yake kwenye siku ya pili yake hajaenda pale. Kwa hiyo mtoto Mudi anacholalamika kwamba nada nimekosa Yanga, maana anataka aje muone Doumbia. Maana huko hamna magoli offside kaka. Huko magoli ya Winome. Hebu angalia kwenye mechi ya Mtibwa ulikuwepo hapa. Lile goli la Mohamed Salah lile ukienda nalo bengi unapata mkopo. Ule Ile ilikwenda misili ya Sakajoka.
Zimbwe anasema
Wewe unajua Sakajoka magoli yote alikuwa kokolo kaka wewe hatari. Ile goli alofunga pale alikuwa wawili pale. Alifunga nani ya goli la pili ile alifunga nani ile goli lile? Ngoja alifunga nani? Alifunga Mohamed Salah, mwingine alifunga nani ile limenitoka kidogo hapa unaona sasa. Unajua fuse sometime waga
Utamu unazidi. Vitu unasahau vitu.
utamu unajua ni mpaka na visahau vitu vingine. Ukiangalia ile migoli yote ya Winome ya siku ile hapa, zile zinaitwa blockbuster one missile au long rangers.
Sasa Utopolo bakiza maneno, baadaye tutazungumza vizuri sana.
Kwa hiyo sasa mwenye kikosi bora anamaliza kila kitu. Ndio maana mimi ninapotoka majuu kule wanasemaga si mpira miguu si una mambo matatu. Wanakuambia kuna kufungwa, kuna kutasare, si kuna kushinda. Hakuna. Mimi nakuja na tukio moja kwenda kushinda na kuongoza msimamo wa ligi. Eh bana, huyu leo afe Mungu afe Mangati, mama mwenye nyumba zidi ya mpangaje, lazima wafe.